Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. So tushamalizana na Singida. Sasa hivi hapa tunaanza safari kutoka Singida kuelekea Tabora. Yeah.
Ingia babu.
Hapo. So
Kuna mtu
tunaelekea Tabora sasa.
tiketi yetu naomba.
Bwana Mr. Steven kama anaona hivi, lakini mwenzake hata sijui kitu, lakini amekumbatia.
Hapo kuna mtu. Kuna mtu.
Akasema mchungaji, kuna wasiwasi sana kwa safari yako, lakini nashukuru nilipata kupona ukiwa mzima. Sasa tunakwenda nyumbani. Oh, sawa, asante, nashukuru. Mr. Stein alichukua mizigo ya bibi na hatimaye yule mwana akambeba ili kumpeleka kwa mchungaji. Haya. Huyu bwana ilibidi aendelee kuikokota gari ili kuifikisha nyumbani kwa sababu hiyo tena. Sasa kwa sababu hii bwana alienda kuuza, hatimaye yaani Mungu ataonekana ni mwendawazimu moja kwa moja.
So kama unavyoweza kuona ndio safari imeanza hapa mdogo mdogo kutokea Singida kuelekea Tabora.
Karudi akakasirika.
Yeah. So ungana nami mpaka mwisho.
Nataka kuzungumzia kilichokukuta huko.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Naona una uchungu.
Yeah.
Vipi? Umeenda kutia aibu?
Hii ni stendi kuu ya mabasi hapa Singida, Misuna.
Unajisikia vibaya? Eh?
Yeah.
Bwana, kulikuwa kuna mfugaji wa mbuzi alikuwa anaendelea kufuga mbuzi wake.
Sasa ukaona
Ni mwanafunzi huyo, lakini leo hajaenda shule.
safari inaanza.
Huyu bwana safari yake ilikuwa ni ndefu kiasi kwamba alifika hapa.
Bismillah. Mungu ibariki.
Na cha ajabu alipata kuona mifugo hata imekimbia.
Yeah.
Yale jua tu ni wale wanyama wa msituni ambao wanaogopa watu. Huyu alisahau kabisa kwamba huku mbele kulikuwa kuna mji. Hajui kama kuna mji na kuna wanyama ambao hao ni wa kufuga. Wanyama ambao ni rafiki kwa binadamu. Hawaogopi. Sasa yule mfugaji si akaona kwamba huyu jamaa anawinda wanyama wake. Toba. Wewe kamtwanga mbuzi mmoja. Huyu kakimbia, kakimbia.
Suddenly a young
Mara huyu bwana mdogo alianza kupiga kelele baada ya kumwona huyu Bushman anawinda wanyama wake.
it'll go to sleep soon and
Anasema na shida, atalala tu huyo. Atalala huyu, nitampata.
Na sasa hivi ni
ran away.
Huyu dogo ilibidi akimbie akaambie familia yake.
saa 8 kasoro dakika 2.
Alikuja na basikeli faster.
Yeah.
Kaingia kwenye basikeli kwenda kuambia wazazi kwamba kuna mshenzi kaja huku. Amempiga mnyama wake mmoja. Maskini Mungu, ule mbuzi kachoka, anashindwa tena kutembea. Dogo huyo anawahi kijijini.
Na Singida to Tabora ni kama kilomita, ngoja niangalie hapa.
Huyu jamaa bwana anatengeneza moto taratibu, anataka kuchinja.
There was a weird sound.
Maana alianza kusikia sauti moja ya ajabu sana inakuja. Tena alishangaa huyu mnyama ana miguu minne, anatembea kweli kweli.
The young boy and they seemed very excited.
Yule bwana mdogo amekuja na afande. Wow.
He said, "Come sit down, there's
Alisema jamani, ndani mkae chini, tayari tusema mawindo hapa. Chakula kizuri hiki. Wewe mshenzi ni
But the man
wewe, huyu ni mnyama ambaye anafugwa, unataka kumbeba ili umpeleke wapi? Mshenzi, na wewe mwenyewe ingia ndani huko.
have very bad manners. If you not have to
Yeye hakujua. Hakujua kwamba anaambiwa ingie ndani, huyu anaenda kuwinda mwingine. Wewe. Wewe bwana wewe.
Ngoja tuangalie hapa ni kilomita ngapi.
with such an
Anaenda kuwinda mwingine sasa.
Yeah.
Apiga risasi juu.
Suddenly there was a thunder.
Hii sauti tena mbona inatokea hivi? Akaona kwamba ni Mungu huyo anakimbiza hawa wanyama. Wewe simama. Ampiga risasi kuna risasi. Ampiga risasi
Ni kilomita 326.
ndege.
Unaweza ukaona
Unajua kwa Kiingereza wewe?
326, mwendo wa saa 4.
Sasa kama hujui mwana sheria.
Kwa hiyo tunategemea kwenye saa 11 labda Mungu akipenda tutakuwa Tabora inshallah.
Sasa
So let's go.
alitoa bunduki. Bwana kazi yote. Amechukua mtumishi wake na ndege mwenyewe.
Why are you so
Unajua unajipendeza wewe niache na mimi.
Of course. No, the cops over here. They say you could be making sure just stop that.
Anasema hakuna afande yote anakuja hapa kuuliza chochote.
They want me to
Na mtu anaitwa
In jail.
Wamempiga miezi 3 jela.
Nobody died.
Yaani amefungwa miezi 3 jela kwa kosa kubwa alilolifanya yule Bushman kwa kuua mnyama wa watu.
They said silence in court. But sure they ought to know.
Alisema pia aliambiwa anyamaze, lakini akawa haelewi, anapiga kelele tu. Kwa hiyo wakamuongezea hukumu nyingine.
How come you know so much about them?
Sasa wewe unawajuaje hawa viumbe?
Back when Botswana
Alisema alishai kufanya kazi katika hiyo misitu huko ndani ya Botswana Na aliwahudumia hawa jamaa, anawajua vizuri.
fled.
Alikaa huko si chini ya miaka 3, akajifundisha lugha zao, anajua wanachozungumza.
My headset. And for 2 weeks they kept on pushing water.
Haya, wakaendelea kubaki hapa na huyu bwana, wakaendelea kuzungumza hiki na kile.
Yes. I lived with them for 3 years. They're the sweetest little bugger.
Anasema miaka 3 nimekaa nao kule, najua tabia zao zote.
For sure.
Ni watu waerevu sana, ni watu ambao hawajui tabia mbaya za watu wengine. Maskini ya Mungu amewekwa kwenye katundu kadogo, anashindwa kujua anatokaje hapa.
Can I go to Mahadi tomorrow?
Bana, mimi kesho nataka nikuage, nataka nielekee Mahadi. Nataka kwenda kumsaidia tena yule bwana ili amsaidie amtoe katika ile jela ili hata arudi huyu bwana Bushman kwa familia yake.
Maybe if we explain to them. You're coming too. Yes.
Alisema kama vipi, acha niende nikaieleze mahakama.
Kweli.
Huyu bwana nilipomkuta na kile ambacho alikuwa amekifanya, alikuwa hajui anachokitaka. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji niende na mimi nikamsaidie.
To
Bwana, kesho wakawa wamekwenda na alijaribu kuzungumza naye na alikuwa anataka kumtolea bond na wakamsaidia.
Says sorry,
Anasema mpaka sasa hivi hajakula chochote, na amesema kwamba kesho atajaribu kula chakula cha wanyama. Wamemfanya kitu kibaya sana.
We can't force feed him.
Anasema sisi hatuwezi kumlazimisha kula kwa sababu ameshakaa hapa ndani, tunampigia msosi, hataki kula, basi shauri yake.
2 weeks to go.
Kama hataki kula na atakufa, lakini yeye ni mtuhumiwa, na kama mnaweza mkasaini bondi sawa, mnaweza mkasaini bondi, na pia kama mnaweza mkalipa fidia mlipe, kama nyinyi mmejitolea kumsaidia.
Yes.
Anasema sawa, hamna shida, mimi niko tayari kumpa msaada huyu bwana.
Kwaheri Singida, until next time.
Na hatimaye
Yes, so tuko hapa panaitwa Singapore. Unajua jina la utani la Singida wenyewe wanajiita ni Singapore. So nipo kwenye hii chuma hii hapa inaitwa NBS na hapa tupo Singapore. Kuchimba dawa kidogo na wengine ambao hawajafunga waende wakapate chochote kitu humo ndani. Lakini pia Uislamu sio mgumu. Umeruhusiwa kufungulia ukiwa unasafiri, lakini kama unaona itakuchosha unaruhusiwa kufungulia ukiwa unasafiri. Lakini mimi ni kwa sababu ni mtu chuma, mi naendelea kufunga ya. Kwa ndio hivyo, hapa tupo hoteli inaitwa Singapore na niko na chuma hii hapa, hii NBS, safari ya Tabora, na sasa hivi ikiwa ni saa 8 na dakika 27 maybe mpaka saa 11, Mungu akipenda tutakuwa tumeingia Tabora. Ya, kwa hiyo tutaenda kufuturu Tabora. Ya. Hii hapa ni highway Tabora Road. Ya, Tabora na kuendelea maeneo mengine ya Mwanza huko Nzega, sijui wapi Igunga. Ndo mara ya kwanza leo mimi kuikanyaga barabara hii hapa. Kwa hiyo dua zenu muhimu, bado niko njiani kuelekea Tabora, Toronto. Tabora wao wanajiita Toronto. Ya, sasa twende tukaone, je, ni kweli Toronto au
Mishikaki, wali nyama pilau nyama.
ya.
Tuingie ndani ya hoteli, usiogope.
Ya.
Ukiwa na wakala twende pale.
So ndio hivyo. Shehe, kibaridi kinapuliza kama unavyoweza kuona, nimejaladia makoti nini haya. Kibaridi kinapuliza sana. Hili koti na kama mwaka sijalivaa kwa sababu da huwezi kuvaa joto kali, lakini huku baridi inapuliza mbaya. Ya, so sijajua kama ndo msimu wa baridi huu au namna gani vipi, lakini baridi inapuliza vibaya sana. Tukutane kwenye basi.
Bwana tunaitafuta Tabora hapa kama unavyoweza kuona, tunaitafuta Nzega. Tunaitafuta Nzega, lakini bwana foleni ni kali mno. Tunajua mvua tena, barabara imeharibika, kwa hiyo foleni ni kali. Kuna sehemu hapo kuna diversion, kwa hiyo yanapita magari kwa zamzamu. So hivyo ndo ilivyo, na hizi ndo changamoto za location.
Ziba village ndio iko hapo. Kuna location tupo katikati.
Tupo katikati ya Ziba na nani? Tupo katikati ya Ziba na nani? Tupo katikati ya Ziba na nani?
So zimeanza kutembea sasa hivi walau. Hapa tunaitafuta Nzega. Mvua hizi zimeharibu barabara sana. Yeah. Hapa tunaitafuta Nzega. So unaweza ukaona foleni ni ndefu mno. Wengine wamejaribu kutanua wamenasa kule. Unaona kule? Yeah. Kuna Wanyarwanda hapa. Wale wamenasa, walikuwa wanatanua wamenasa. Yeah. So hizo ndo changamoto za location, mpaka tunapata video inakuwa so poa. Na hii hapa ni chocho kwa chocho. Yeah, tunatafuta Nzega sasa hivi. Wa Mtwara kwetu. Yeah, so yeah, ndio hiyo hapo chuma. Foleni ni kali she. Unajua hii barabara ina connect nchi Burundi, Rwanda, Uganda. Yeah, kwa hiyo unaweza kuona watumiaji wa barabara hii ni wengi sana. Kongo pia.